Sana. Yesu atukuzwe sana. Mimi ninaitwa Mchungaji Daudi Masanja, ninatokea parishi ya Ziba, misheni ya Bulangamilo. Ninasali kanisa la FPCT katika tawi la Kakinda. Kwa hiyo ninakaa katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga. Pia ninamtumikia Mungu pale Kakinda. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa akionekana katika kazi hiyo. Anaokoa, anaponya, anasaidia wenye matatizo mengi kama jinsi Mungu alivyoweza kukusudia kwa watu wake ambao tayari wamekwisha kumwamini Yesu. Pia anasaidia waliofungwa na matatizo makubwa, maana yeye ni Mungu aliye na nguvu, aliye na mamlaka. Pia yeye ni Mungu ambaye alijitoa msalabani kwa ajili yetu. Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo ninapenda kukuletea ujumbe mfupi ambao popote pale ulipo unaweza ukakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Uwe bado hujamwamini Yesu, labda pengine unategemea miungu fulani au nguvu fulani pengine itaweza kukusaidia, lakini nikuambie kitu kwamba wewe ukimpokea Yesu au kumwamini Yesu, atafanya mambo makubwa kwako, atafanya mambo ambayo kwa kweli kwa akili yako hata yale uliyokuwa unayaona ni magumu, ataweza kuyatimiza kwako. Kwa hiyo ninapenda nizungumzie somo linalosema kwamba maombi ya mwenye haki. Ina maana kumbe tunapokwisha kumwamini Yesu na kumpokea Kristo aliyeteswa pale msalabani kwa ajili yetu, tunakuwa na haki ya kumweleza au kumuomba au kumpelekea shida zetu, kwa sababu yeye ndiye aliye na uwezo wa kukusaidia, wa kukuponya, wa kukufungua unapokuwa umemwamini na kumpokea. Kwa hiyo tasoma neno letu katika kitabu kile cha Yakobo, Yakobo sura ile ya 5 tanzia mstari wa 17. Nitazungumzia habari ya mtu mmoja katika taifa la Israeli ambaye alikuwa na haki mbele za Mungu, aliyetembea kwa kumsikiliza Mungu, aliyetembea kwa kusikia sauti ya Bwana. Japo katika taifa hilo watu hawakumjua Mungu, watu walifanya yale ambayo hayakumpendeza Mungu. Kwa hiyo Eliya alisimama kama nabii. Nimesema kwamba maombi ya mwenye haki yanafaa mbele za Mungu na yanaweza yakaleta mambo makubwa ambayo umeyaomba wewe kama wewe utakayemwamini Yesu au wewe uliyeokoka, kwamba yale utakayoyaomba na kumwambia Mungu juu ya jambo fulani, juu ya tatizo ulilo nalo, ukimwamini Kristo, ina maana yeye atafanya. Kwa hiyo huyu mtumishi anasema kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Anazungumzia kwamba Eliya alikuwa ni mtu mwenye tabia moja na sisi, lakini kipengele ambacho kilimfanya Eliya awe na kibali sana mbele za Mungu. Ukiendelea kusoma kwamba anasema kwamba akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Unaona, huyu ndugu kitu ambacho kilimfanya Mungu amsikilize ni kwa sababu ya ile haki. Alikuwa na haki mbele za Mungu, alikuwa ni mtu anayesikiliza sauti ya Mungu, alikuwa ni nabii ambaye Mungu alikuwa anamtumia. Kwa hiyo na wewe popote kule ulipo, ili Mungu akutumie, ili Mungu aweze kuwa pamoja na wewe katika utumishi wako au katika safari ulionayo, Lazima uwe na haki mbele za Mungu. Lazima utembee kwa kusikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo popote kule ulipo, ujumbe wangu kufikie kwamba Mungu ana uwezo wa kusikiliza sauti yako endapo utakuwa na haki na kuomba kwa bidii mbele za Mungu. Kanisa inapoomba kwa bidii, kanisa inapomshirikisha Mungu kwa mambo yote, yani kwa bidii, Mungu anasikiliza. Kwenye shida ulionayo, unapomshirikisha Yesu kwa bidii kwamba Mungu, ninaomba usimame kwa ajili ya jambo hili, yeye anasimama kwa sababu ataangalia haki na bidii ulionayo katika nyumba ya Bwana. Kwa hiyo hata unapokuwa nyumbani, ile bidii itakusaidia kwa sababu Mungu yupo mahali popote. Unapokuwa na bidii ya kumwomba na kumtafuta na kutembea kwa kusikiliza sauti yake, ina maana maombi yako Mungu anayasikiliza. Yesu atukuzwe sana. Taangalia kipengele kingine ambacho ni cha mwisho. Maombi hayo hayo ya mwenye haki yanaweza kuvunja mkataba au mpango mbaya. Ina maana mwenye haki ana uwezo wa kusimama akakataa mpango mbaya. Mpango mbaya unatoka kwa shetani. Ina maana shetani anaweza akaweka kizuizi kwako au akaamua kukuwekea vitu fulani vitakavyokufanya usisonge mbele katika safari. Kwa hiyo maombi ya mwenye haki, mwenye haki anaposimama akaomba kwa bidii na akawa na juhudi katika kumtafuta Mungu, ina maana yale maombi yake yana uwezo ya kubadilisha mpango mbaya, iwe ni mpango uliokusudiwa kwa ndugu yako au kwa watu wengine ambao hawamjui Bwana. Unaposimama kama wewe, maana Yesu anakutambua wewe ni nabii, wewe ni mtumishi, wewe ni mtu ambaye una haki ya kuomba chochote kile na kikasikiwa. Na tatu, angalie habari ya mtu mmoja anaitwa Petro katika Matendo ya Mitume sura ile ya 12. Sura ya 12 tasoma mstari kuanzia wa 4. Nadhani kuna kitu ambacho kitakusaidia katika maisha ya kiroho au katika safari ulionayo. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 4 inasema kwamba alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Unaona kuna kitu ambacho Mungu amekizungumza juu ya huyu ndugu kwamba alikuwa amekamatwa. Alipokamatwa na Herode akamweka gerezani. Herode alikuwa anasubiria baada ya Pasaka Petro amtoe nje. Ukiangalia jinsi gani Herode anajifanya kuwa na yeye ni mtu ambaye ameokoka, akasubiria kwanza Pasaka ishi ipite, na baada ya Pasaka amfungue Petro ili kwa ajili ya kwenda kuuawa. Lakini kanisa walisikia habari hizo kwamba Petro amekamatwa, mtumishi wa Mungu Petro amekamatwa. Kwa hiyo kanisa, Biblia inasema kwamba kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Ukiangalia ni juhudi gani kanisa lilitumia kwa ajili ya kumwombea Petro. Na ukisoma chini, Biblia inasema kwamba Mungu alimtuma malaika huko huko gerezani, akaenda kumfungua Petro, na japo kwamba alikuwa amefungwa, ile nuru ya malaika ilimfanya vile vifungo vyote viweze kukatika, lakini ni kwa sababu ya maombi ya watu walio na haki mbele za Bwana. Kwa hiyo kuna faida kubwa mwenye haki anaposimama kumwomba Mungu kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya matatizo mbalimbali.
Hata kama tatizo sio la kwake, anaposimama kama nabii au kama mtumishi, ana uwezo wa kuvunja mkataba na kubadilisha kusudi baya ambalo limekusudiwa, kama kusudi hili ambalo lilikusudiwa kwa Petro. Kwa mfano, Yakobo alikamatwa, lakini wakakosekana watu wa kusimama kuomba kwa ajili ya Yakobo, lakini hapa wanapatikana ambao wanamwombea Petro. Kwa hiyo maombi hayo hayo yana uwezo mkubwa wa kumsaidia mtu, wa kumfungua mtu aliyeko kifungoni, wa kumponya mgonjwa anayeteseka na tatizo la magonjwa. Kwa hiyo maombi hayo yanafanya tena njia ambayo ni njia nzuri wewe unaposimama kwa nafasi yako, unapoomba kwa zamu yako, kwa ajili ya safari ulionayo, kwa ajili ya mahitaji yako mbalimbali, Mungu anasimama. Lakini kitu muhimu sana kwako, lazima ukubali kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yako, na haki hiyo itakufanya ikusogeze mbele za Bwana, ili unapoomba Mungu aweze kusikiliza sauti yako. Kwa hiyo ndugu yangu, popote kule ulipo, hilo ulifahamu, sije ukasahau kabisa kwamba maombi hayo hayo unaposimama kuomba kwa ajili ya jambo fulani, Mungu atasikia, kwa sababu ataangalia haki ulio nayo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa ujumbe huu mfupi, lakini nimesema kwamba maombi ya mwenye haki yanafaa sana. Kwa hiyo kitu ambacho kitakufanya Mungu azidi kukupa njia nzuri ya kusaidia ni ile haki. Haki itakufanya Mungu akusikilize, akufanye kama nabii. Matatizo ambayo yanakutesa unaposimama itaweza kutoa lile giza lililokufunga, ziwe ni laana za kiukoo, matatizo ya kiukoo, maneno ambayo labda pengine katika maisha yako yalisimama kama laana. Unapomwambia Mungu, nimekataa hii laana, nimekataa hii shida, ina maana Mungu atasikiliza kwa sababu wewe ni mwenye haki. Kwa hiyo Eliya alisimama kama mwenye haki na kanisa lilisimama kumwombea Petro, kwa sababu kanisa ni watu waliookoka, walioacha dhambi. Mungu aliwasikiliza kwa sababu ya haki waliokuwa nayo. Kwa hiyo ndugu mpendwa, hata wewe popote pale ulipo, unaposikia sauti hii, ujue kwamba katika tatizo ulilo nalo, katika shida unayoipitia, Mungu ataenda kufanya njia na mlango wa kutokea. Kuna watu wanateseka ambao wanatafuta mlango wa kutokea wanaokosa, lakini Mungu anasema kwamba hayo unayoyapitia yamekuja kwa kulingana na jinsi ulivyo, yani ndani ya moyo wako, jinsi ilivyo imani yako, lakini kuna mlango wa kuweza kutokea. Lakini bado kuna wengine, pamoja na kwamba Biblia imesema kuna mlango, huo mlango unakosekana. Ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya vifungo ambavyo katika maisha yako vimekufunga. Lakini nikwambie, katika tatizo ulilonalo au katika shida ulionayo, pengine wewe ni tasa, pengine wewe hujaolewa, pengine wewe unateseka na magonjwa mazito, pengine katika maisha yako unaona kuna matatizo yaliyosimama kama laana. Unapomwomba Mungu na kumshirikisha Mungu kwamba Mungu, nimekataa, mimi ni mtu ambaye umeniokoa, nifanye mapenzi yako, ninaomba nisaidie juu ya jambo hili. Lakini kitu cha kwanza, uwe mwenye haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo haki itakufanya Mungu akusikie na kufungue ili uweze kutoka kwenye shida ulionayo, wala hautakuwa tena na roho ya kutegemea misaada ya kipepo, kwa sababu msaada mzuri utakuwa umeupata ambao ni Yesu Kristo, utakapomwamini na kumpokea na kusikia sauti hii. Maana ni sauti ambayo ninaisema leo, lakini itazidi kusema katika moyo wako, kwa sababu maombi yako yatakufanya Mungu aliye hai aweze kukusaidia na kukufungua, kama jinsi Eliya alivyoomba mvua ikafungwa, yaani na mvua haikunyesha Miaka 3 na miezi 6, lakini kwa sababu ni mwenye haki akaomba tena mvua inyeshe. Kwa na wewe katika maisha yako kuna mambo ambayo ni mazito, lakini simama kama Eliya alivyoomba juu ya lile taifa. Japo alifunga mvua isinyeshe, akaomba tena mvua inyeshe, na Mungu akajibu jinsi alivyoomba. Kwa na Petro yupo gerezani, kanisa likasimama kwa juhudi. Kwa kinachokufanya Mungu atakusaidia ni kwa ile juhudi utakayoitumia mbele za Bwana, ni kwa ile haki yani ile haki iliyomo ndani ya moyo wako itakufanya Mungu akusaidie popote pale ulipo. Mungu akubariki sana kwa maneno haya mafupi. Kwa hiyo nikuombe kwamba kama hujamwamini Yesu, wewe mpokee Yesu, utakuwa na kibali na utakuwa na haki mbele za Mungu aliye hai. Kwa hiyo nipende kusema kwamba huo ndio ujumbe wangu. Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana na Mungu aliye hai. Amina.